Sisi vijana wazalendo wa Kitanzania leo kwa makusudi kabisa tumeamua kutumia siku hii kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya neema na mazuri yaliyofanywa na serikali na yanaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, ninyi mkiwa mashahidi, hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametekeleza miradi mikubwa ya kimikakati ukiwemo mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambapo hivi sasa umefikia hatua ya asilimia 98, ambapo ni tofauti na wakati anaingia madarakani mradi huo ulikuwa asilimia 33. Lakini pia tunampenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uzalendo wake wa nchi hii kwa kuokoa milioni za fedha takriban ya shilingi bilioni 3.21 ambazo TANASCO zilikuwa zikilipa kwa kampuni ya Sogas, kampuni ambayo ilikuwa ikiuzia umeme TANASCO. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uzalendo huo, na sisi vijana hatuna budi kumuunga mkono kwa kazi zake njema anazofanya kwa taifa letu. Lakini ndugu wanahabari, ninyi mmekuwa mashahidi, hivi juzi tu hapa jumla ya megawati 940 zimeongezwa katika gredi ya taifa kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Julius Nyerere Hydroelectric Power. Hii maana yake nini kwa uchumi wa nchi yetu? Ndugu wanahabari, nataka niwaelezee jambo hapa. Kukamilika kwa bwawa la Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power kuna kwenda kufungua milango ya uwekezaji, uwekezaji ambayo utakwenda kufungua uchumi na kukuza kasi ya maendeleo ya Watanzania mmoja mmoja, hususan wanaoishi vijijini, mijini, lakini pia utakwenda kupeleka chachu katika miradi mikubwa ya maendeleo inayotekelezwa hapa nchini, mfano wake mradi wa SGR. Ndugu wa Tanzania, mimi nataka niwaeleze ukamilikaji wa bwawa hili utafungua milango ya wawekezaji ambao watakuja kutengeneza makampuni mengi ikiwemo viwanda vikubwa vitakazozalisha nchini kwetu, viwanda ambavyo vitaongeza ajira kwetu sisi vijana, viwanda ambavyo vitaongeza uzalishaji ambao utakuja kupunguza bei ya bidhaa nchini kwetu, lakini pia viwanda ambavyo vitakwenda kulipa kodi, kodi ambayo itakwenda kutumika na serikali kutekeleza miradi mingine ya kimikakati na kuboresha sehemu za maendeleo zikiwemo sekta ya afya, elimu, maji na miundombinu. Lakini kama hayo haitoshi, ndugu waandishi wa habari, mimi nataka niwaeleze hivi sasa mradi wetu una asilimia 98. Hivyo ni matarajio yetu mradi huu utakapokamilika na kufika asilimia 100 utakwenda kuuza umeme hata katika nchi za jirani, ambalo tutakwenda kupata ongezeko la pato la taifa kupitia fedha za kigeni na biashara ambazo zitafanyika baina ya nchi hizi zinazounga muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa kwa mambo haya yaliyofanyika, vijana tunasema ni nani kama si Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni nani kama si Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan? Vijana tutaendelea kumuimba, tutaendelea kumsifu, tutaendelea kumtaja kwa mema ambayo anaifanyia nchi yetu.
Mwaka 2021 nchi yetu ya Tanzania ilikuwa na megawatt 1605, lakini hivi leo tunavyozungumza 2024 nchi yetu ya Tanzania ina megawatt zipatazo 2607, ni sawasawa na ongezeko la asilimia 64.2. Umeme huu ndugu zanguni, tunatambua ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna baadhi ya mikoa bado haijaunganishwa kwenye gridi ya taifa. Habari njema kwa mikoa hiyo ambayo ni Katavi pamoja na Kigoma, wakandarasi wako site na kazi inaendelea. Siku si nyingi tutaachana na zoezi la kutumia generator kuendesha mitambo ya umeme na tunaenda kuingia kwenye gridi ya taifa. Ndio maana tunasema asante Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiyo haitoshi ndugu zanguni, Watanzania wote ni mashahidi. Hivi karibuni tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya ukatikaji wa umeme. Umeme ulikuwa unakatika muda mwingine zaidi ya masaa 12. Tunawafanya biashara ambao wanahifadhi mizigo yao, vitu vyao kwenye friji vilikuwa vikiharibika, vikioza, wakipata hasara. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na kuwajali wa Tanzania aliona ni vema sasa awekeze nguvu zaidi kukamilisha mradi huo ili tuweze kupata umeme wa uhakika. Na hivi ninavyozungumza, swala la kukatika katika hovyo kwa umeme ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebaki kuwa historia.
Lakini hilo halitoshi ndugu zanguni. Miaka ya nyuma jamii zetu nyingi hususan vijijini walikuwa wanatumia vibatari kama sehemu ya kupata mwanga. Lakini hivi tunavyozungumza, zaidi ya 98% ya vijiji vyote vya Tanzania wanatumia umeme. Hiyo haitoshi. Ndani ya vijiji walikuwa wanasaga ili upate unga lazima uende mashineni. Zile mashine zilikuwa zinatumia mafuta, petroli, diesel, muda mwingine generator. Lakini hivi tunavyozungumza Watanzania wamesahau maisha hayo. Lakini ndugu zanguni, zamani kidogo tu ilikuwa ili uweze kuangalia taarifa ya habari lazima muende mkajazane kwa jirani. Lakini leo hii zaidi ya nyumba 98% wana TV, wanaangalia television wakiwa majumbani kwao. Lakini ndugu zanguni, ninyi ni mashahidi. Simu ili mtu aweze kuchaji simu huko vijijini, kilichokuwa kinafanyika ni kwamba unaangalia leo nani anaenda mjini, ndugu yangu, jirani yangu, chukua simu hii nipelekee mjini, nenda kanichajishie, unaporudi uniletee simu yangu. Lakini leo hii tatizo hilo limekwisha kabisa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana vijana wazalendo tumekuja mbele yenu kuzungumza na Watanzania na kuwaeleza na kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini katika hali ya kusikitisha, kushangaza na kustaajabisha, kuna vijana wa ovyo kabisa, kuna vijana dhaifu kutoka katika vyama dhaifu na maeneo mengine wako mstari wa mbele kumpinga Daktari Samia Suluhu Hassan. Kosa la Daktari Samia Suluhu Hassan kutuletea maendeleo, kosa lake ni nini? Rais Samia amekuwa akifanya mambo makubwa na mazuri, lakini pia watafiti wanasema inawezekana, kuna uwezekano mkubwa mtu anayetumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii aidha kutukana, kukashifu, kukejeli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama serikali yoyote, inasemekana kwamba asilimia kubwa hawana utulivu hata kwenye mahusiano yao na ndoa zao. Utafiti, sio mimi, ni utafiti unasema hivyo. Ndugu zanguni, wanatumia sehemu ya kuondosha stress zao kupitia mitandao ya kijamii kumtukana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kauli yetu sisi vijana wazalendo tunawataka na tunawaambia mkawafikishie salamu hizi, hatutawavumilia. Tumechoka na hali hiyo, tutawashughulikia.
Sisi kama vijana wazalendo tutoe rai kwa vijana wenzetu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwamba tunayo Tanzania moja ambayo ni hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na lazima tukubaliane kwamba hapa kinachotusumbua ni genge la wahuni wachache wanaofikiri wao urais ni wa kila mtu. Haiwezekani katika nchi yenye Watanzania zaidi ya milioni 60 kila mtu akawa rais. Hili haliwezekani na halijawahi kutokea katika dunia yetu hii. Kwa ni lazima tuwatahadharishe ili genge ambalo linatusumbua kwamba wakati huu vijana tumeamua tuamue kwamba ni taifa la namna gani ambalo tunahitaji kulirithi, tunahitaji kurithi nchi ya namna gani sisi na watakaokuja baada yetu. Haiwezekani kuishi katika taifa ambalo kila mtu anao uhuru wa kuzungumza anavyojisikia. Leo tunashuhudia watu wanamuelekeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais haelekezwi. Mheshimiwa Rais, hii ni taasisi. Haiwezekani tukawa na watu wanamuelekeza. Rais anashauriwa na kwa staha na kwa utaratibu. Haiwezekani kuwa na taifa la watu ambao wanaamka, wanambeza, wanambagaza Mheshimiwa Rais, na hawa tunao ndani ya nchi na tunao nje ya nchi. Lakini jambo lingine tuwakumbushe kupitia ninyi waandishi wa habari kwamba yeyote anayembeza, yeyote anayemdhalilisha mzazi wako, huyo kakudhalilisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuseme kabisa wote wanaomdhalilisha Mheshimiwa Rais, hawa wanaidhalilisha taifa letu, wanatudhalilisha sisi vijana wazalendo wa nchi hii. Na ni vyema tukawakumbusha, kwa sababu hawa wamezaliwa na wazazi. Tuwakumbushe wazazi wa watoto hawa, wa vijana hawa walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi, kwamba wanayo kazi ya kuendelea kuwalea na kuwafunda vijana wao, kwa sababu tunayo methali moja maarufu sana inasema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na walimwengu wenyewe ndiyo sisi. Na labda tuwakumbushe tu kwamba jambo hili tunaliweza, lipo ndani ya uwezo wetu, na kama wanafikiri pengine tunatania, waendelee na hii biashara wanayoendelea nayo, tutawafundisha namna ya kuheshimu nchi na namna ya kumheshimu Mheshimiwa Rais. Lakini labda nimalize kwa kusema kwamba katika taifa letu hili la Tanzania tunaye rais mmoja ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anaendelea kufanya kazi nzuri sana katika taifa letu. Sisi tumwambie rais wetu, endelea kuwatumikia Watanzania, vijana makini, Vijana wazalendo wa taifa hili tutaendelea kukulinda kwa wivu mkubwa. Hatuwezi kuruhusu genge la watu wahuni ambao wanadhani nchi hii wanahatimiliki na nchi hii waendelee kukukwamisha katika shughuli zako. Sisi vijana wa Kitanzania tutamlinda rais wetu, tutamtetea rais wetu, na yeyote ambaye anafikiri anaweza kucheza shere na Mheshimiwa Rais, huyu asubiri dawa yake iko jikoni inaandaliwa. Na mwisho kabisa tuambie vijana wa Kitanzania kwamba Tanzania ni moja. Tanzania ni moja, rais wetu ni mmoja. Tuendelee kumlinda, tuendelee kumtetea, tuendelee kumheshimu na kumpa nguvu ili aendelee kuwatumikia Watanzania. Na mwisho niwakumbushe, baba wa taifa aliwahi kusema akiwa Brazil mwaka 1991 kwamba demokrasia sio chupa ya Coca-Cola, kwamba unaweza ukaiagiza muda wowote unaohitaji. Demokrasia itaamuliwa na nchi yenyewe kulingana na matakwa ya wananchi wenyewe wa taifa hilo. Kwa hiyo tuambie kabisa kwamba nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, lakini hakuna demokrasia katika kuwabeza viongozi wetu, hakuna demokrasia katika kuwakwamisha viongozi wetu, hakuna demokrasia katika kutweza heshima ya nchi yetu na heshima ya rais wetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Kama kuna maswali, waandishi wa habari, karibuni.